Mtazamaji wa Nguruka TV, tupo katika kata ya Murieti mkoani Arusha, na hapa ni katika eneo la Mlima CCM katika machimbo haya ambapo kama unavyo nyuma yangu pale, lile eneo pale ndio linatajwa kuweza kuchukua uhai wa vijana watatu wakazi wa mtaa huu. Lakini pia imetajwa kwamba eneo hili pia lilishapigwa marufuku na serikali kwamba si salama sana kwa matumizi ya uchimbaji na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Lakini kwa moja tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mkuu wa wilaya ya Arusha alikuwa na haya ya kuzungumza na wakazi wa eneo la Murieti.
Wito wangu ni kwamba maeneo na machimbo haya serikali tulishapiga marufuku kwa sababu tuliona hali ya hatari ambayo itajitokeza. Lakini ukienda pale chini utaona baadhi ya wananchi wakiwa wanaendelea kuchimba. Kwa hiyo Jeshi la Polisi, mamlaka ambayo inajihusisha hapa ya madini na NEMC, endeleeni sasa kufanya doria katika maeneo ya machimbo haya na machimbo mengine ya Moshono, si wapi huko, ambayo yalishazuiliwa na serikali, ili wale wanaobainika kuendelea kuchimba wakamatwe na wafikishe kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo ninataka kusisitiza tena kupitia tukio hili ambalo limejitokeza la huzuni, kwamba serikali inapotoa wito kwa wananchi kuacha jambo fulani, ni vizuri tukaisikiliza serikali, kwa sababu serikali inakuwa inaona madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa wananchi, ndio maana inazuia jambo hilo. Kwa hiyo maafisa wa madini mlioko hapa, maafisa wa NEMC mlioko hapa, endeleeni kuchukua hatua kabla matukio haya hayajatokea. Jeshi la Polisi liko hapa, na kwa kuwa tukio hili limejitokeza, ushahidi uko wazi kilichokuwa kikiwa kinafanyika, basi naelekeza pia Jeshi la Polisi baada ya taratibu chache, wale ndugu wa marehemu watakaobaini miili yao basi waweze kukabidhiwa miili hiyo kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Mimi naitwa Peter Kachema, ni mwenyekiti wa wachimbaji wa Moram mtaa Murieti. Ilikuwa majira ya saa 5 asubuhi nikapigiwa simu kwamba vijana wangu wamepata ajali, wamefikiwa na ngema. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko nyumbani, ikabidi nichukue usafiri nikaja kushuhudia eneo la tukio. Kwa hiyo nilipofika hapa nikakuta kwa vijana wamefikiwa, tukafanya jitihada ya kwanza kuwafikiwa na mabereshi. Bahati nzuri diwani pamoja na mkurugenzi wa jiji wakaleta kijiko kuja kuwasaidia kuwaokoa. Inasikitisha na inaumiza. Yaani ni walikuwa wanachimba. Sawa? Tunachimba kwa kutumia sururu. Sasa walivyoingia kule hawakutazamia kama ile ngema imekatika. Hawakuchukua tahadhari ya aina yoyote ile. Sawa. Kwa hiyo wenyewe walikuwa watano, wamekimbia wawili wakabaki watatu. Kwa hiyo ile ngema ilivyoshuka ikawa hamna namna kutoka kule ndani. Ndio kifusi kikaja kikawadondokea pale.
Mimi nimepigiwa simu nikiwa Mbauda kwamba kuna mlima imeanguka. Sasa nikaambia mimi sijui, ngoja niende nyumbani sababu nilikuwa muda wangu wa kulala nilikuwa ni saa 7. Sasa kufika pale hivi ndo nikaona watu ni wengi hapa hivi. Nikabidi nije hivi tuje tuwafukue wenzetu, tuje tutoe msaada. Hawa ni ndugu zangu wote.
Sawa.
Ni jambo la kusikitisha sana ambaye tumeshaokoa wale vijana ambao walikuwa wanataka, tumekuja kuwaokoa huku bondeni huku shimoni, tumewaokoa, wameshachukuliwa na serikali. Ni jambo tunaomba serikali angalie kitu kilichotokea, atusaidie na sisi vijana kama sisi tu wachimbaji kama sisi hapa. Ngema ilidondoka ghafla akiwa wanakata, wako pale chini walikuwa wanakata, hawajajua kama imeachia, kuna ufa limeachia kreki, ngoma ikashuka. Kwenye muda saa 8, saa 5 muda asubuhi.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili, jina langu ni Msagati Julius. Hii ni Nguruka TV. Kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa kusubscribe, like na kucomment. Asante.